Hii ni Good News kutoka jijini Arusha. Hapa ni mwendelezo wa ziara za manufaa, ziara za faida, ziara zenye tija zinazofanywa na mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe kwenda kwa wadau mbalimbali wa maendeleo katika jiji hili. Lengo ni kukwamua maisha ya wananchi wa jiji lake la Arusha. Katika mwendelezo wa ziara hizi tunafahamu siku chache ama wiki chache zilizopita alikuwa katika bustani ya kisasa ya uzalishaji wa miche ya matunda inayomilikiwa na shirika la Eco East Africa kule Ngaramtoni hapa mkoani Arusha. Lengo ikiwa kuendelea kupambana na ile azma yake ama kampeni yake ya kuhakikisha Arusha inakuwa ya kijani, lakini Arusha inakuwa safi na salama, lakini Arusha inakuwa ya kuvutia. Tunamaanisha ile Geneva of Africa. Leo tena mstahiki meya amefanya ziara nyumbani kwa mdau wa maendeleo, mtaalamu wa biogas, gesi asilia inatokana na masalia ya mimea. Mdau wa maendeleo Bwana Christopher, raia wa Ujerumani lakini raia wa Tanzania toka miaka ya 80, anayeishi hapa Sakina, jiji la Arusha. Mara nyingi imefahamika kwamba gesi hizi huzalishwa kwa kutumia vinyesi vya mifugo hasa ng'ombe. Lakini Bwana Christopher anafumbua teknolojia mpya ya uzalishaji wa gesi ya biogas ama gesi hii asilia kwa kutumia mimea tu ama masalia ya vyakula na takataka za maeneo ya nyumbani ambazo hukusanywa na kuwekwa kwenye tenki maalum ama kwenye kisima fulani na kufunikwa hapo. Baada ya kuchanganywa, wale wadudu walioko mule ndani, bakteria, huzalisha gesi ambayo mwisho wa siku ndio inaendesha maisha yote hapa nyumbani, kwa maana ya anapata gesi, kwa maana ya gesi ya kupikia, kwa maana ya kusukuma mitambo ya maji na kadhalika. Hakika ni ziara yenye tija na ziara ambayo inakwenda kubadilisha maisha ya wananchi wa jiji la Arusha.
Huu ni mwendelezo wa ziara zangu ambazo nimekuwa nikizifanya kwa wadau mbalimbali, haswa wadau wa mazingira. Leo nimetembelea shamba la Bwana Christoph Kernel, raia wa Ujerumani ambaye anaishi maeneo ya Sakina hapa. Anatumia energy, yani anatumia biogas kupikia. Sasa biogas tuliyozoea sisi ni ya ile waste product ya mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Lakini bwana anatumia biogas ambayo inatumia majani ya mimea ambayo imezunguka eneo lake. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba kumbe biogas hii mtu yoyote anaweza katumia. Anachotumia yeye ni kwamba uchafu unaotoka kwenye vyoo na mabafu yake ukichanganya na majani ya mimea ambayo yameoteshwa maeneo hayo, ambayo yanamwagiliwa pia na maji yanayotoka kwenye mfumo huo huo wa biogas, basi unakuwa umetengeneza mfumo ambao ni wa gharama nafuu sana. Swali ni kwamba je, sisi watu wengine tunaweza kutumia? Jibu ni ndio kabisa, na ni mfumo ambao utaokoa gharama. Kwa kawaida ukijenga nyumba ya kuishi lazima mfumo wa maji taka na maji safi, yale ambayo yameshatumika maji taka, maana yake utaenda kwenye mfumo wa mixing chamber, alafu unaenda kwenye septic tank au soak away pit, ambako huko sasa lile shimo la septic tank inatawanya yale maji chini ya ardhi, yanapotelea kule. Lakini mara nyingi kama matumizi ni makubwa, kwamba shimo lile linafika mahali linajaa, na ndio unakokutana na haya magari ya maji taka. Sasa huyu bwana amekuja na ufumbuzi wa tatizo hili kwamba yale maji yanayotoka kwenye mfumo, badala ya kujenga septic tank, unaweza ukajenga mfumo wa biogas kwa gharama ile ile, na pesa ile ile, lakini ukapata faida ya kuwa na gesi ya kupikia, ukapata faida ya kuwa na maji ya kufanya umwagiliaji kwenye maua ya nyumbani kwako.
Ukiangalia eneo hili ni la kuvutia sana. Eneo lipo green kabisa. Hii green yote unayoona hivi, maisha yote yanayoendelea hapa, kwa maana ya ujani wote unaoona hapa, huendeshwa kwa kutumia biogas inayozalishwa kwa kutumia majani haya haya. Ni circulation yani, yanamwagiliwa na maji yanatokana hapa. Lakini pia biogas hii ukiacha kuendeshwa na masalia ya mimea ama mimea kuchumwa na kuwekwa kwenye tenki ama kisima maalum na kuchakatwa, inatumika pia haja ndogo za binadamu kwa maana ya mkojo. Bwana Christopher anatuambia kwamba yote haya ndio yanaendesha mfumo mzima wa maisha ya wananchi eneo hili. Hakika huyu ni hazina kwa wakazi wa jiji la Arusha na kwa maisha ya wananchi wa jiji la Arusha. Inafahamika kwenye masikio ya wengi hapa jijini Arusha kwamba toka amekuwa madarakani mstahiki meya Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe, suala la usafi imekuwa ni wimbo wa kila siku. Suala la Arusha ya kijani imekuwa ni wimbo wa kila siku. Huyu ni mdau wa maendeleo.
Tukamuuliza kuhusu swali hili. Je, kama mdau wa mazingira anaungana vipi na mstahiki meya katika kuhakikisha movement hii inafanikiwa akiwa kama mdau? Na hapa anasema ili kuhakikisha mazingira yanakuwa ya kijani, anasema jibu ni moja, fence. Linda eneo lako, weka fence nzuri, ilinde eneo lako, imwagilie, itunze na mifugo isiingie huko, lakini pia kusiwe na watu wanaoingia ingia kwenye eneo hilo, kwa maana ya njia nyingi nyingi, eneo lio limetunzwa na kulindwa. Hapo utafikia azma ya Arusha ya Kijani. Ni kauli ya Bwana Christopher.
I can tell you what is my message to get the country green. That is the moment you are protecting grazing animals from to go into this piece of land.
Mkurugenzi wa shirika la Tafonego, Madam Sara Milunga, huyu ni mdau mkubwa sana wa masuala ya mazingira, na yeye anapambana na masuala ya mazingira kwa kizazi kipya, kwamba sasa jamii inabadilikaje kupitia mfumo huu wa uandaaji wa mazingira kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Yeye aliambatana na mstahiki meya katika ziara hii fupi. Anasema kwamba hili ni jambo la muhimu na ni moja ya ndoto ya shirika lake la Tafonego linalodili na ustawi wa kizazi kipya, hasa inapokuja suala la mazingira, na kuwahimiza wadau mbalimbali katika jiji letu la Arusha kuhakikisha wanaungana na mstahiki meya katika kuunga mkono jitihada zake za mazingira na kuifanya Arusha kuwa ya kijani, lakini pia Arusha kuwa safi, licha ya yote kuboresha maisha ya wananchi kupitia mitambo hii ya biogas na kukwamua maisha.
Kama tunamtetea mtoto katika kizazi kipya, hasa mtoto wa kike ambaye anapata shida sana, kuni zikikosekana, mkaa ukikosekana, mtoto wa kike ndiye anahangaika kwenda huku na huku ili familia iweze kupata chakula na mama yake. Kwa hiyo kama vitu vyote kifanyika vizuri, tayari lile lengo letu la Tafonego linafanya kazi.
Hii ni fursa adimu. Arusha imefunguka. Arusha ya kijani inawezekana, lakini Arusha safi inawezekana. Arusha ni safi, Arusha ni salama. Karibuni Arusha. Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.